Basi tunaingia kitengo cha patanisho ambapo yule ambaye ningependa tumpatanishe ametuma ujumbe akisema, hello jambo, naitwa Joash, naomba unipatanishe na bibi yangu Consolata, I am going through a lot. Akanipatia namba ya mke wake pale. Kwa hivyo bwana Joash, naomba ushike simu yetu hapa Radio Jambo ili tuone vile tunakusaidia tafadhali, eh? Shika simu yetu, tunakupigia moja kwa moja uweze kueleza kidogo kilichotokea, kisha baadaye tuone vile tunakusaidia, kwa sababu hilo ndio lengo la patanisho hapa Radio Jambo. Wawili waliokosana wasikizane, waelewane, ikiwa walikuwa wametengana waweze kurudiana.
Hello.
Yes, bwana Joash, habari asubuhi.
Nzuri sana Gidi.
Nimepokea ujumbe wako kwamba ulikosana na mke wako. Lini? Ilikuwa lini?
Okay, hatukukosana hasa. Bibi yangu alitoka kwa nyumba April last year tarehe 27 akienda training Embakasi Niepi. Sasa wakati alitoka,
Nataka ufupishe story yako, usieleze kila kitu kwa sababu ya muda.
okay.
Kwa hivyo tuambie tu nini ilitokea tafadhali.
Sasa before aende tulikuwa na mgogoro mmoja mbili za nyumba tu, obviously kuna kuanga na kukosana kwa nyumba. Sasa juzi vile alirudi akaenda kwao, hajai kuja kwa nyumba tangu pass out, ameripoti kazini. Sasa nikijaribu kumpigia simu hashiki, nikitext, nikituma message nzuri, hata unamwambia "I love you my dear," nakwambia "Go to hell." Na nakumbuka akiwa training nimekuwa nikimsaidia from the first day to the last day. Yeah, amekuwa akinitafuta kwa simu, ananiambia sina hii nitumie, natuma pesa, naongea na my instructor wake. Hata ananiassure kwamba you are the father of my kids, you wait for me, when I come back we'll stay together. But when she came back, I don't know what happened because she has turned to be another thing. So mimi nilikuwa naomba tu, I still have her, my dear, nampenda sana.
Bado nampenda. Yaani amebadilika tu baada ya pass out pale kwa kambi ya AP.
Baada ya pass out, baada ya pass out amebadilika, because I remember hata wakitravel wakitoka huko tuliongea mpaka the last day afika Nakuru, ambia nitumie pesa nilie watoto wako kitu, nikifika nyumbani at least waone nimewaletea something. Sasa nashangaa shida, sijui nini imetokea. Because aliniambia, "Do you remember what you used to do to me? Nataka ukuje nyumbani tukae na wazazi to solve hivi vitu." Sasa wakati nilimwambia nakuja, akaniambia mimi ndio nitakwambia siku ya kukuja. But wazazi wake wananipenda, wazazi wangu wanampenda sana.
Na ni mambo gani yeye anasema ulikuwa unamfanyia kabla ajiunge na AP?
Okay, you know women sometimes are very possessive, eh?
Niambie kile ambacho ulikuwa sitaki uniambie mambo ya possession kidogo bwana Joash tafadhali. Niambie ni mambo gani ulikuwa unamfanyia kabla.
Okay. Okay, alikuwa na feel ya kwamba si kuanga na time na yeye because unajua nilikuwa nafunza, nilikuwa nafunza.
Hukuwa na time.
Sasa sometimes ningetoka class jioni saa 1 naenda nakaa na marafiki.
Okay, kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo ana complain kwamba hukuwa unampatia time, eh?
Yes, then
Haya, jambo lingine tena?
anasema mimi ni mkali, which is true. I was harsh, but I've realized my weaknesses.
Ndugu yangu, kumbuka mimi nauliza tu maswali yangu, hayo mengine utaeleza baadaye, eh? Kwa hivyo alikuwa anasema haukuwa unampatia time tena, ulikuwa mkali. Kuna jambo lingine tena?
Ni hiyo tu
Ni hayo mawili tu, eh?
ndio ndugu yangu.
Okay, hii itanisaidia kuona vile nazungumza naye. Kwa hivyo tupatie dakika kama mbili hivi tuweze kumpigia ili tujue mambo itakuwa vipi, sawa?
Una miaka mingapi bwana Josh?
I'm 31 years.
31 na yeye
Ako sahi ako 28
28. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
for 5 years.
5 years, eh? Mna watoto wangapi?
Watoto wawili, first born ako 5 years.
Okay, watoto wawili, eh?
Yes sir.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu sasa hivi, usikate simu, sawa?
Haya.
Haya, tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu bwana Joash ambaye anasema alikosana na mke wake baada ya mke wake kumaliza training ya AP, baada tu ya ile pass out parade. Anasema mke wake amebadilika, hata akimtumia SMS ajibu vizuri pale. Kwa mfano anamtumia I love you my dear, anajibiwa go to hell.
Okay. Kwa hivyo ningependa kumpigia mke wake simu nisikie nini ilibadilika pale, lakini nimesikia kwa umbali pia anasema eti ni kama huyu mke wake anakumbuka mambo ambayo alikuwa anamfanyia kitambo. Nimejaribu kupeleleza kidogo pale, anasema eti hakuwa anampatia time na pia alikuwa mkali. Hayo ni mambo mawili ambayo amesema pale, msikilizaji. Wamekaa kwa ndoa kwa miaka 5, wana watoto wawili. Na anasema pia wakati alikuwa anafanya training pale alikuwa anamsaidia. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bi Consolata nisikie anasemaje na tuone kama
Please enter your complete PIN number.
Inaitwa console.
anaitwa Consolata ni Console, eh? Kwa hivyo acha tumpigie atueleze.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hapa kazi inataka kuwa ngumu kwa sababu hiyo namba ya Consolata ni kama unavailable, kwa hivyo huenda labda amefunga.
Please enter the number you wish to call and then
Okay, wacha nijaribu tena. Na naomba ikiwa Consolata anatusikiza,
Please enter your complete PIN number.
naomba ashike simu yetu ili tuweze kuzungumza kidogo tu. Unajua patanisho ni kuelewana tu.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then
Ikiwa huyu mzee ametudanganya, hapa ndio unapata nafasi ya kutueleza upande wako ama your side of the story, ili tuweze kujua ni nani anasema ukweli ama asemi ukweli. Lakini ukizima simu jamani, inakuwa ni shida kidogo. Kwa hivyo hapa naona itakuwa ni shida kwa sababu mwanadada simu yake iko off. Wacha niongee na Bwana Joash tena. Bwana Joash, mke wako simu yake ni kama inasema unavailable.
Yes sir. Okay.
Hii inamaanisha huenda labda amezima.
Okay. Sawa.
Sasa sijui tutakusaidiaje.
Sawa, kama amezima pia ni sawa.
Na wazazi wake nao wanasemaje?
Yeah, but wazazi wake hawana shida. Hata juzi, a day before yesterday, nimekuwa huko nikienda kuona watoto wangu. Mzee akasema nataka apate time atuite.
Oh, hao watoto wako wapi?
Watoto wako kwa kina bibi.
Oh, kwa kina bibi eh? Oh, kwa hivyo ulienda kwa kina bibi eh?
Yes sir.
Mzee akasema atatafuta time waite.
Yes, actually alisema atapata time atuite to solve hii issue tukae pamoja. Yeah.
Oh, kwa hivyo mzee
Unajua ilipata ye pia hakuwa amejua hizi vitu zote tumepitia, msichana kumbe hakuwa amemwambia.
Oh, hakuwa amwambia mzee.
Yes sir.
Na msichana yuko wapi sasa hivi?
Ako amepostiwa kule Shinyalu.
Si lazima utaje mahali anafanya kazi eh? Sema tu ako eneo fulani eh?
Ako Kakamega.
Okay. Kwa hivyo huko ndio anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Okay. Ngoja kidogo naangalia simu hapa. Wacha nione kama naweza mjaribu tena eh? Nipate dakika moja. Naomba Console, ikiwa unatupata, naomba ushike simu kidogo tuzungumze.
Please enter your complete PIN number.
Hata kama ni dakika moja tu tuweze kuzungumza kwa sababu naona hapa producer ananiambia nijaribu tena. Acha nijaribu mara nyingine tena.
The number you have dialed is currently unavailable.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana Mle, ni wazi kwamba hapatikani, si ndio? Itabidi tukubali hatapatikana huyu. Bwana Joash, tumejaribu tena hapatikani.
Yes.
Kwa hivyo itabidi sasa nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri uone utafanya namna gani.
Yes.
Lakini ikiwa baba mkwe ama mzee tayari amekubali kwamba atawapatanisha, mimi sioni haja kuwa na wasiwasi. Ama una wasiwasi gani?
Okay, the thing is, the lady has been complaining ya kwamba mimi nafaa nikae na wazazi niwa-explainie nini nilimfanyia, na yeye mwenyewe kama complainant hajai waambia shida ni nini. But I'm also suspecting there must be forces behind this thing, because how comes mtu mmekuwa mkiongea mpaka the last day akitravel akirudi, then all of a sudden akishafika nyumbani amebadilika.
Pass out parade ulienda?
Sikuenda.
How now?
Kwa nini ukuenda?
Sikuenda kwa sababu unajua akienda, the parents are the ones who facilitated her going to joining forces, eh?
And I remember the second last day, wali pass out on 26, so second last day before I pass out, nilimuuliza, "Should I come?" Akaniambia, "Ukiwa na time come, if you don't have time don't come." But there I was busy, to be sincere, I don't want to lie. Nilikuwa held up mahali. So nilimwish to all the best, nikamfacilitate. Tukaongea saa 9 asubuhi hiyo siku yao ya pass out.
Okay, Mr. Joash, huyu ni mke wako, si ndio?
Yes sir.
Na umesema umekuwa ukimsaidia pale akiwa pale kambini akifanya training.
Yes sir.
Huwezi niambia eti siku ya pass out parade ya mke wako eti you are busy doing something.
Yes.
Huh?
Yes.
Au ungeweza kupata nafasi kwa sababu umesikia amekuuliza, alikuuliza if you are available just come. Unajua hiyo ulikuwa unasetiwa. Unajua wanawake unajua kuset mtu sana. Hiyo anakuambia you must come. Ukisikia anakuambia if you are available you can come. Hiyo amekuambia you must come. Ulikuwa unasetiwa. Eh? Sasa wewe unasema ati I was busy doing something. Nani mke wako anaenda kupass out. Unajua that's a very big event for her. Ya taaluma mpya ambayo atakuwa anaanza pale.
It is true.
Huenda labda hizo ndio vitu ambazo zinamsumbua.
But you know,
Anajiuliza kama huyu mwanamume hawezi kuja pass out parade yangu, what else?
What else?
Huyu ananiambia nini huyu?
unaona Gidi, si ati ni hivyo. Unajua there are so many underlying factors zenye pia ilifanya sikuenda.
Aya, unajua kabla bwana Mulee kuuliza hiyo swali, nilikuwa nangojea uniambie kitu fulani, ilikuwa imenipotelea kidogo lakini nimekumbuka. Umesema sijui huenda kuna outside forces. Hebu niambie outside forces ni akina nani ama ni nini?
You know, after she had gone, I started getting some information that maybe what kind of husband am I, ya kwamba singe facilitate bibi yangu kujoin, nimenyamaza tu, from quarters. Unajua ana
Oh, Bwana Mulee, ati si Bwana Mulee, Bwana Joash. Unanikanganya hapa. Unasema outside forces, sahi tena umegeuka ati some quarters. Hebu niambie ni akina nani hawa wanakuambia haya mambo yote?
Okay, they are friends of mine wenye pia wamejuana na watu wao.
Marafiki wako wanakuambia eti analalamika eti au kuweza
Wanasema ya kwamba one of the sisters ana complain ya kwamba mimi nimeishi na dadao na dadao anataka kujoin forces, hakunako chenye nafanya, niko tu nimekaa.
Au kuweza kuwasaidia, kukumsaidia.
Yeah, that is the thing and you know things sometimes happen wakati maybe hauna pesa good. Na you cannot si, mimi si Mungu kuiba ama niende niibe pesa ya mtu mahali
Okay, hapo ni sawa ndugu yangu. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba huenda ni dadake huyu mwanadada ndiye anamsukuma kufanya mwamuzi mwingine kuhusiana na hii relationship yenyu.
kabisa.
Okay. Haya, sasa nimekuelewa. Wacha nipatie wanajambo nafasi watoe ushauri, ikiwezekana uweze kusikiza pale na tuone vile mambo itakuwa. Lakini mimi ushauri wangu nafikiri kwamba vile baba mzee amezungumza pale, nafikiri kwamba yeye ndio the right person ya kuweza kufuatilia hii kesi, kwa sababu yeye ndiye anaweza wakalisha chini wewe na mke wako ili muweze kumalizia hayo mengine. Hayo ni maoni yangu tu, na ikiwa unahisi kwamba dadake ndiye anaingilia kati, pia waweza kumjulisha nani mzee ili aweze kujua hilo na pia aone vile anazungumza naye pia.
Asante.
Okay, na swali la mwisho ili isaidie msikilizaji kuelewa hii kesi, eh? At some point umewahi kuhisi kwamba labda ana uhusiano wowote pale kambini ama na AP ama afisa wa AP mwingine ama mtu yote pale kazini, ama hiyo
Chenye naweza sema kitu kama hiyo ijakuwa because I've stayed with her.
Okay, kwa hivyo hii haiko, eh? Mambo ya uhusiano wote wa kando hiyo na hakuna, eh?
Hiyo naye. Yes sir.
Haya basi, asante sana ndugu yangu, wacha tusikize wanajambo wanasemaje, sawa?
Asante. Alafu Gidi, unajua the reason that's why pia nataka hii patanisho. Bwana, nimeenda kuona mtoto juzi, msichana wangu akaniuliza swali fani sana.
Sasa niliuliza baba, mama amekuwa nje kwa mwaka mmoja tena saa hii ametoka baba, na wewe unaishi wapi baba, na mbona mama aishi na sisi? So that thing really touched me. Hata nikamtext jana na kunijibu, nikamwambia Adele has really asked me so many questions, but it is high time we sit down as parents for the future of our kids.
Kwa sababu mama amekuwa kambini, sasa amepostiwa kazi maeneo fulani, wewe pia uko na hawa watoto. Na kwa nini haujakuwa na hawa watoto ikiwa mke wako labda alikuwa pale kambini? Kwa nini umewachia watoto ama waacha watoto wawe kwao kule?
Okay, actually it was a decision before she left, it was a decision yenye tuliagree na yeye.
Oh, kwa hivyo mlikubaliana eh? Okay.
Sasa mimi nimekuwa nikiona watoto every Friday naenda kuwaona.
Haya, hiyo imetosha. Asante sana ndugu yangu, lakini uwe na siku njema eh?
Asante.